Kuwa kikiwa kimezidishwa kikao chetu maradufu, kana kwamba ni miezi 1000 badala ya mwezi mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu atufungue ufahamu na nyoyo za mazingatio kufahamu yale ambayo tumeyasoma muda wote. Kubwa ni waombe tushikamane na dini, tushike sana mwenendo wa kufanya fanya dua, tushike sana mwenendo wa kufanya fanya. Muumini dua ndiyo maisha yake. Muumini hachoki kumuomba Mola wake. Uliofundishwa na mashehe zako katika dua ya shike, mlilie Allah katika kila jambo lako, mkabidhi Allah. Na leo tumeweza kufunga mwezi mzima, usione tabu siku ukafunga kwa ajili ya shida zako. Unafunga maalumu kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atengeneze mambo yako. Kwa hiyo fanyeni sana hivyo. Tulisema mwanzo kuna inna atainaka, kuna ile nyingine ile nini, ya hayyu ya qayyumu ya badia samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram birahmatika nastaghithu au birahmatika astaghithu. Maneno haya ukiwa na jambo la haki yako, ukiwa na jambo lililokuwa jamani, usilitumie kwenye kudhulumu haki za wenzako. Tafadhali, liwe ni haki yako. Sema maneno haya kwa muda wa siku 7 mfululizo. Usiniulize hadithi wala aya, wewe chukua, uko na wifi acha. Kila siku sema mara 333. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'a samawati wal ard ya Dhal Jalali wal Ikram bi rahmatika astaghith. Siku 7, 333 kila siku. Hata wale wanaosafiri safiri, wale wana wasiwasi barabarani, kuna haya kuna haya, unakotoka piga hiyo, nenda bwana. Lakini dua lolote kama alivyosema Abdullah ibn Umar katika riwaya iliyokuwa katika Sahihu Muslim, dua ya Muislamu inaangikwa katikati, inaning'inizwa, haipandishwi mpaka mswalie Mtume. Kwa hiyo usije ukafanya dua ukaacha kumswalia Mtume hata kama mara tatu, lazima tumswalie, ile ndiyo visa. Umefahamiana? Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'a samawati wal ardi ya Dhal Jalali wal Ikram bi rahmatika astaghith. 333 piga siku 7 mfululizo. Unachotakiwa kufanya, badilisha nyakati. Leo ulifanya asubuhi, siku nyingine fanya jioni, usiku, badilisha tu nyakati. Na wala si dua ya muda mrefu hiyo. Umenielewa sijui eh? Na ukiweza kabla ya kufanya au baada ya kumaliza swali rakaa mbili. Ukiweza kabla hujaanza au ukishamaliza kusoma swali rakaa, muombe Mwenyezi Mungu kafanye. Labda niwaambie, naongea na nyinyi akina Mwalimu Hamisi Makonde. Leo umekaa hapo na kakaako Hamisi tupu, Hamisi Hamisi, wote wa Makonde watupu. Hili jina la Hamisi hili si nini kule Makondeni? Nazo nyingi mie za Kimakonde. Ile inna atainaka 75. Unaelewa eh? Idha jaa moja na neno hili, hebu fanya siku 7 mfululizo darasani. Umeelewa? Pale madrasani kwako fanya mfululizo siku 7 afu muombe Mungu. Sitaki kukwambia mengi, mimi nimeelekeza hivyo tu. Siku 7 eh. Ha? Eh. Sheikh Wakata anasema utakuja kutoa ushuhuda kama kuna mposa. Lakini na wewe shemeji yangu Sheikh Ghulam, pale nyumbani ndoto mbovu zimezidi, fanya mfululizo hii. Inna atainaka 75, idha jaa moja na hapa ya hayyu ya qayyum. Kisha swali rakaa kila siku, fanya hivi. Sio mbaya kama kutakuwa na maji wakati unasoma, kisha moja maji. Siku 7 fanya dua. Dua kubwa kubwa nyinyi hamwezi. Kuna dua zile za masaa matatu manne wanaweza wenyewe kina Sheikh Wakati. Wewe nakupa dua nyepesi hiyo. Nifahamu nzuri eh? Si ndani mule kuna tabutabu kidogo. Ya wewe fanya hiyo. Siku 7 mfululizo. Fanya. Na kama unaonewa fanya hivyo hivyo, changanya hizo, fanya hivyo, si unaonewa kazini huko.
Wanakusumbua kazini huko eh? Fanya hivyo. Una meza yako ya miogo wanakusumbua pale, kuna mambo ya ajabu. Wewe fanya hivyo mfululizo siku 7, wewe fanya hivyo. Usiniulize inatokea nini, mimi mwenyewe sijui. Unanielewa eh? Usije ukaniuliza kinatokea nini, mimi mwenyewe sijui. Wallahi sijui, lakini kitatokea kitu. Sasa kipi ndio sijui sasa. Hayo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu, ila hiyo dua wewe fanya. Sisemi tena kila kitu nikaribu ugali wa watu, kwa sababu hizo nazo ukienda mahala unatoa 100,000 ndio unafanyiwa kwa kina Sheikh Babani. Toa laki, anakaa na wanafunzi wake wawili wanapiga hiyo. Sasa umeelewa vizuri wote wangu. Umeelewa
Umeelewa vizuri eh? Muumini hawezi kuishi bila ya dua. Lakini kuna watu watapata tabu hapa. Si mnaona mvua zinaonyesha hizi eh? Usiniulize aya. Nyi waacheni wale wengine waje waniradi. Mimi nakupeni dua. We pata hata dumu zima la maji ya kutega ya mvua. Shedirisa upo? Alafu kila siku, lakini hii inachukua muda mrefu, unapata nusu glasi au glasi moja, soma Suratul Fatiha 7, Ayatul Kursi 7, Idha jaa 1, kisha mswalie Mtume mara 3. Narudia, Suratul Fatiha 7, Ayatul Kursi, Idha jaa 1, unamswalia Mtume, unayasomea yale maji ndani ya siku 41. Ukimaliza paka kunywa, tembea na zako. Umenielewa? Kama una sumu nini uchawi ndani, utakufa wenyewe ghafla. Hilo nimesema moja, mengine sisemi. Insha Allah. Umeelewa? Suratul Fatiha unatia kwenye gilasi unayasomea. Suratul Fatiha 7, Ayatul Kursi 7, Idha jaa 1, mswalie Mtume mara 3 kwenye yale maji uliyotega glasi tu, siku 41 somea. Na kama mwanao soma, mpe mwanao. Umefahamu vizuri eh? Kama mwanao soma, mpe nani? Mwanao. Maji ya kutega ya mvua, yani unaweka tu chombo hivi, yani yanaposhuka moja kwa moja kwenye chombo, yasipite tena kwenye mavi ya kunguru juu ya bati. Umeelewa eh? Umeelewa? Aha. Mwalimu Yusuf, wewe kwa sababu ndio kwanza sasa unajifundisha mchezo wa kukaa na mke, ukipata mtoto mdogo kila siku msomee Yasini moja, surati Naba moja, kila siku ndani ya siku 21. Yasini moja, surati Nabai ndani ya siku 21 msomee. Usimfunge chochote, muache. Kama kuna maji ukimaliza mnawishe mtoto. Usimfunge ilizi wala ni usimfunge chochote. Kama uamini acha. Funge mafundo yako hayo. Usimfunge funge chochote. Sikuna kitambaa cha ukapteni mnamfunga hapa nini vile, usimfunge. Mmeelewa uzuri eh? Fanye hivyo kwa muda siku ngapi? Akifikia pakula, tumia maziwa ama asali. Maziwa ama soma ile Iqra, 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 aya kwanza mpaka aya ya 5. Iqra aya ya kwanza mwisho, somea maziwa ama asali. Lakini inatakiwa siku 21 au siku 11. Lakini ukifanya leo pumzika siku 2, fanya ya 3. We andika namba ya ngapi hiyo? Fanya leo pumzika 2. Yale maziwa yale mtoto yawe vile vile, yachemshwe, lakini usitie sukari, labda tia asali kama ni maziwa. Usitie sukari, yule mtoto awe anakunywa hata akipata vijiko 3. Insha Allah mtoto atakuwa na akili kali sana sana. Maziwa au nini, asali unamrambisha rambisha tu mara kwa mara.
Atakuja kuwa na akili kali sana. Kuna kitu kingine ambacho sikiseme kitakuja kutokea, lakini wewe pokea hiyo hiyo, atakuwa na akili nzuri sana. Lakini kuna faida nyingine kubwa zaidi ambayo siisemi insha Allah. Mimi nishamaliza leo, ndo tumefunga darasa hivi. Aliyeelewa alhamdulillah, asiyeelewa shauri yake. Simpeleke mwanao kwenye vibwengo eh? Pungo ndio hili. Nishakupeni pungo mimi. Kuna kumpeleka kwenye vibwengo mwanao. Simkabidhi mashetani. Shebra, umeelewa unasinzia? Umeelewa eh? Mimi nataka uelewe. Tunajuana. Nataka uelewe. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman, fahman nabiyyin wa fasahatal mursalin wa ibratal muttaqin. Waftah lana baba kulli khairin wa ni'matin wa sa'adatin wa amnin wa salamatin wa tawfiqin wa ridha wa rizqin wasi'in mubarakin fihi ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rashadan faj'al ma'unataka al-uthma lana madada. Fala takilna ila tadbiri anfusana fal 'abdu ya'jizu an tadbiri ma fasada. Antal alim wa qad wajjahtu ya amali ila rajaika qalban sa'ilan wa yada. Fala taruddannaha ya Rabbi khaiban fa bahri judika yarwi kullu man warada. Walirrajai thawaban anta ta'lamuhu faj'al thawaban dawaman sitra lana abada. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, istajib du'aana wa qdi anna hajatina wa hulla minna jami'al uqad ya rabbal alamin. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah.